Novemba 24, 2020, 2020, Global Education Link wameweza kuandaa tour maalum kwa wanafunzi wa shule ya Baobab kidato cha tano. Hii ni shule ambayo iko mkoani Pwani. Kikubwa zaidi ambacho kimewafikisha Global Education Link ni kuweza kupatiwa career guidance and counseling, lakini kupitia Gel Holiday Tours wao wameandaa education tourism ambayo itasaidia wanafunzi kuweza kutambua mambo mbalimbali ya kiutalii na pia historia za nchi yetu kwa taifa letu. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, niko na mwalimu hapa. Ni mwalimu ambaye ameweza kuwaongoza wanafunzi katika ziara hii. Yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia anazungumziaje umuhimu wa uwepo wa tour hii, lakini kile ambacho kinatolewa na Global Education Link, yani Career Guidance and Counseling. Karibu sana mwalimu.
Asante sana, naitwa Mwalimu Meshack Mtulo. Ni mwalimu toka shule ya sekondari Baobab. Kwa ujumla kuna haja kubwa sana ya wanafunzi kujifunza maarifa, lakini pia kujua ni nini ambacho watakuja kukifanyia kupitia maarifa hayo ambayo wamejifunza. Na hiyo ndo tunasema kwamba wanafunzi wanapokuwepo darasani wanalelewa katika zile taaluma zao, kwa maana ya ujuzi ambao wanakusudia kuja kuufanya baadaye. Na wenzetu wazungu wanasema career, wanakuwa na career zao. Kwa sasa zile career namna gani tunaweza tukazilea? Ni mara baada ya kupata maarifa. Lazima tuje tuzilee zile career na wazijue. Kwa hiyo wapate kwanza elimu, alafu pia waweze kujua zile career ambazo watakusudia kuwa nazo kwa siku za usoni. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa shule ya Baobab pamoja na Global Link Education kwa kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwafundisha vijana kuhusiana na career zao za baadaye. Yaani ule ujuzi ambao wanaopata pale darasani, namna gani watautumia katika maisha yao ya kila siku kwa siku za usoni. Jambo ambalo kwa nchini hapa Tanzania limeonekana kwamba bado ni kikwazo kikubwa sana kwa wanafunzi, kwa kuwa wanafunzi wengi wanajifunza lakini hawajui mwisho wa siku watakuwa nani. Anaweza kujifunza mchepuo fulani au taasisi fulani, lakini hajui kwamba mwisho wa siku atakuja kuwa nani.
Hii itasaidia vipi kwa wanafunzi kuweza kupata matokeo mazuri katika mitihani yao?
Kwanza watakuwa na bidii kwa kuwa wanajua kwamba ni wanasoma kwa ndoto. Kwa hiyo lazima watafanya bidii sana, wataongeza juhudi katika masomo yao. Na sisi pia walimu itatuletea urahisi sana katika kuwafundisha au kuwawekea maarifa yale ambayo wao wenyewe wanayaishi, kwa maana ya ndoto zao zinakamilishwa kupitia yale maarifa. Kwa kuwa wameshapata, wameshajua. Kwa hiyo itawasaidia sana wao kuyaishi zaidi yale maarifa na kuyathamini zaidi yale maarifa ambayo tunayowapa.
Mwalimu, unazungumziaje mahusiano ambayo yamewekwa na Global Education Link pamoja na Baobab Sekondari kwa kuwasaidia wanafunzi kuwapatia career guidance? Haya mahusiano yanazungumziaje katika kukuza elimu ya Tanzania?
Mahusiano haya yanafaa yaendelee hata maeneo, hata sehemu nyingine nje ya Baobab. Kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana kwa wanafunzi walio wengi. Lakini kwa upande wa Baobab mahusiano haya ni mazuri, yametusaidia sana na nina imani kwamba yataendelea kutusaidia, na ningependa kwamba yasiishie hapa, yaendelee pia kwa siku za usoni. Naam.
Mtazamaji wa Gel TV, ni mwalimu ambaye amehusika na kuwasindikiza wanafunzi hao wa kidato cha tano katika ziara hii ya kimasomo ambayo imeandaliwa na Global Education Link. Sina la ziada kutoka katika jengo hili la Old Boma lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, nikusihi uendelee kuiangalia vyema Gel TV kupitia YouTube channel yetu, lakini pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.